Hiki ni chumba cha wanaume, mchumba inatakiwa hizo sauti ziwe chini, sio juu kama sederea, ila kuna vina vitamini kama ziwa kama
Msanii Nikki wa Pili kutoka kundi la Weusi ameendelea kukomaa na biashara ya muziki, ambapo kwa sasa anaendeleza utaratibu aliozindua mwishoni mwa mwaka jana wa kuuza DVD ya makala yake ya Bam Kubam kwa mfumo mpya wa kimtandao ambao umebuniwa kuzuia wizi wa kazi za wasanii. E-Newz imeongea na mkali huyu wa kugani mistari ili kujua maendeleo ya mfumo wake huu, biashara ya makala yake na maendeleo ya muziki na mauzo yake tangu ameanza kutumia mfumo huu mpya. Na hapa Nikki anafunguka namna hii.
Bumkubam DVD mpaka sasa hivi tumeuza kopi 703. Kopi nyingi tumeuza Arusha na Moshi. Ni mfumo mpya, kitu kipya kinakuwa kina changamoto. Kuna changamoto nyingi zimejitokeza, lakini changamoto zote tumekuwa tukiendelea kupigana nazo. Mafanikio kwanza ni kwamba nimepata kipato, pia nimeweza kujua mafansi wangu wako wapi na mafansi wangu ni wa aina gani, kwa sababu pale watu wote walionunua nimewasiliana nao. Kwa hiyo nimejua muziki wangu, yani nimepata ufahamu mkubwa kwamba mimi muziki wangu watu wanaosikiliza sana ni watu wa aina gani na watu wanaonunua muziki wangu ni watu wa aina gani na wako wapi. Pia mimi mwenyewe nataka ku give back kwa sababu watu wamenisupport, kwa hiyo nataka nitoe zawadi kwa mafansi wangu. Nilikuwa nimefikiria nitoe tiketi ya ndege kutoka Arusha kuja Dar, kwa hiyo naweza nikatoa, lakini sasa tunaangalia tufanye zawadi tuko kama tatu.
Meandama pili, bikira yako ni mpenzi wako Niki.
Mshindi wa shindano maarufu la kipindi cha uhalisia cha televisheni nchini Afrika Kusini, mzaliwa nchini Nigeria, Karen Igho, ambaye hivi sasa anamiliki lebo yake ya mavazi ijulikanayo kama Karenified, ameelezea kuwa amejipanga kuanzisha projekti yake nyingine mwaka huu. Karen ambaye awali alikumbwa na vikwazo vya maisha, ameelezea kuwa kutokana na faida ya mapato aliyopata kupitia biashara hiyo kiasi cha kusaidia watoto yatima, mwanashosti huyo ameweka wazi nia yake ya kujiingiza rasmi katika tasnia ya filamu, kuingiza katika filamu yake mpya. Karen Igho hivi sasa anafanya maandalizi ya kukamilisha filamu yake mpya ambayo anatarajia kuigiza na nyota wa filamu nchini humo Rukky Sanda, ambapo pia licha ya kuigiza naye Karen amepata dili la ushiriki wake katika tamthilia maarufu za televisheni ambazo zitakuwa zikirushwa barani Afrika. Go girl, go get it, Karen Igho. Hey, charuko huyu.
Ne bye tulaba nga bifaanagana, wabitonda nga byawufu. Oh.
Mwanadada Irene Majara ambaye amejizolea sifa kubwa katika muziki wa injili nchini Uganda amejipanga kuiteka Afrika kupitia aina ya kipekee ya muziki anaofanya wa gospel reggae. Msanii huyu ambaye aliamua kujikita katika muziki kiuhakika na kisomi mwaka 2007 na kupokelewa vizuri na mashabiki hadi kufikia hatua ya kupatiwa tuzo mbalimbali. Hivi sasa msanii huyu anashughulikiwa albamu yake yenye nyimbo 9 na inatarajiwa kukamilika mwezi Agosti mwaka huu. Irene amejizolea umaarufu mkubwa sana nchini Uganda hasa kutokana na mtindo wake wa kuchanganya aina mbalimbali za muziki kuanzia Afrobeat, R&B, hip hop, kwaito pamoja na dancehall na kutengeneza ladha pekee yake ya muziki wa Afro Urban ambao hupendwa sana.
Owulira gwe wekka anyamba.
Bondia nyota aliyestaafu masumbu katika uzito wa juu Mike Iron Tyson anatarajia kuonyesha umahiri wake katika mfululizo wa tamthilia ya Law and Order Special Victims Unit. Mike ataigiza katika usiku wa jamaa ambaye alishtakiwa kwa kosa la ubakaji ambao ndani yake kuna vurugu mbalimbali zinazohusiana na masuala ya mapenzi, ambapo tamthilia hizo zinatarajiwa kuanza kazi ya uigizaji mwezi ujao. Mike Tyson atakayeigiza kama Reggie Rhodes ambaye anakabiliwa na adhabu ya kifo kutokana na kosa la ubakaji limemlenga haswa Mike Tyson kutokana na maisha yake ya uhalisia aliposhtakiwa na kuathirika kisaikolojia kutokana na matendo ya vurugu na kosa la ubakaji. Huyo ndo Mike Tyson bwana, hataki kushindwa. In the series, we're waiting for that.
Kamwe siwezi kuzuia moyo wangu kukupenda wewe, wao wanaumia, ungejaribu kuyaacha. Thank you. Naitwa Janet Sinika from Twanga Pepeta. Napenda kuangalia East Africa. Burudani ni sehemu ya maisha. Hala 5.
Yeah, kama kweli unapata burudani hapa EastAfricaTV, here your number one youth channel every day. Chezea nyalifa, utalala Rupango, utalala nje, utazimwa kama mtambo analogia. It's Dominic again right here. Tunakamua kama ifuatavyo katika hala zetu, na kuna shosti kapiga kapelo ya mjeda, chezea mjeda wewe. Anasema hi TV, naitwa Getruda Lucas, nipo Mwanza pande za Kirumba. Hai kwa baba na mama yangu mzee Lucas wakiwa Igombe Mwanza, mme wangu Amos, bila kuwasahau maifu zangu wote wakiwa Shy Town na mtoto wangu Brighton.
Hii news inatisha, chezea Nyarifa wewe utalala njaa. Hey, nikilala njaa nitakuja kula kwenu huko, au sio? Msalimie sana huko jamaa. Na kuna brother anasema, hi, my name is MT Pride toka pande za Nyakato Mwanza, natoa hai kwa fans wote wa E-Newz toka Mwanza, chezea Nyarifa wewe bwana, Mwanza mko juu na fageni leo umeamua kubamba ndani ya Hala 5 Mwanza, samaki wanaohitaji mnaletea, au sio? Na kuna brother anapiga msosi ndani ya saloon. Ai, kwa chakula mshini unakula nini? Anasema napa hai wanangu wote wa Mikumi Morogoro. Ah, mshikaji kumbe uko nyumbani kwetu. Wasalimia sana Mikumi, mmepata hiyo Nyarifa huko ndani ya Mikumi, na wasalimia sana. Okay, katika video Hala 5 yetu kwa siku ya leo, chezea Nyarifa wewe. Utalala njaa.